Na majira ni saa 12 Afrika Kati, 1 Afrika Mashariki. Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza, na ni muda ambako tunaungana kwa ajili ya mitazamo mbalimbali ya wananchi, na moja kwa moja tuanze na ndugu yetu huyu hapa.
Bonsoir, bonsoir tena bwana journaliste. Bo, tunafata information yako, tuko tunafata hii ya jioni. E bwana, mbona tafuta maaudio zenye uko natupitishia kwa information. Achana na ile maaudio ya bale ba pro nani Vital Kamerhe. Bale ni watumwa ya Vital Kamerhe. Yeye anatafuta katala kusema kama haiko Vital Kamerhe. Sasa haiko yeye ndio mwenye alisemaka president aende a consulter M23 juu bafanye maaccord na ba M23 na ba integre mu gouvernement. Yana tawazia shia tuyue na hakuna yenye tuko tunaona. Uko natafuta maaudio wala maoni zenye unapaswa kuwa unatupitishia, hapana zile za kutuletea visirani zile. Ule ni mtu wa Kamerhe ule. Iko mtumwa wa Kamerhe. Shia Kamerhe kueste tulishamchukia sana na haiko wa kueste. Ni Munyarwanda.
Yeah, umesikiliza hiyo nimeweka mahususi kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wali complain sana baada ya kusikia watu wengine wanasema kama kumsupport na ni Kamerhe na wengine kuwatukana, so kuwatukana, kuwaonyesha watu wa Bukavu. Unaona kuna jambo moja ni kazi hapa. Jamani, kutajwa kwamba Mubembe Mushi biko na collaborate na M23 haiko tribalisme. Non, c'est tout à fait normal. Okay, leo angalia Musidi Kivu. Kamata pourcent ngapi yenye iko na ba M23 kama sio Bamushi? Ni Bamushi. Sasa tukisema kwamba Bamushi biko na collaborate na M23 haiko tribalisme, ni fait yenye iko inafanyika, na ndio maana wanawaonesha kwamba wako hivi. Hivi kabisa. Ni nani Bukavu, Walungu, wapi kote iko na akili leo hii 2028 Kamerhe akuye aseme mtoto wenu mnichague, alafu mwende mumvote, ama akuje mwende nyuma yake. Omweke tuwe tuko bafu babati likuwe. Donc ba politiciens bote ba Sud Kivu benye atuko tunabasikia sasa hivi na kubaona bakuya se kuma election mubavote omweke sie hatuna akili sawa. Tusikize ndugu yetu mwingine.
Jambo jambo baba mtangazaji. Basi hii ni message mimi natuma kuhusu bandugu yangu ba Bukavu. Mimi niko napenda ubafikishie message kubote benye kukufata, benye kufata radio yako ya Baraka1 TV. Ndugu yangu, bandugu yangu Bamushi, tunajua kama hivi leo muko benye kumilikiwa na M23 na amuna usemi. Hivi leo Kabila anakuya pale anataka kumidanganya. Bandugu yangu, hapana tena kudangaika na Joseph Kabila. Joseph Kabila leo yeye njo mwenye rebellion, njo M23 leo anakuya na M23 inaua batu, inapie mari ya batu, inaviole bafie ba batu, banamuke ba batu. Hivi leo Kabila anataka kuya leo Bukavu, mimi nakuya kuleta amani, niko natafuta usalama kuweste. Hapana, ijapokuwa vile hamuna usemi juu leo yeye ndio M23, ukampinga pale ukakatala utauawa. Lakini mujue kama M23 leo mwenye kuua watu, mwenye kunyang'anya mali ya batu, mwenye kunyanyasa watu ni Joseph Kabila. Bandugu yangu, kukawa mwenye kama iko naleta leo usalama ala aye na bale batu bote benye Rwanda balisha kuua bana bazika bazima, aye nabo abafufule abalete. Mi naona njo usalama sasa, njo amani ya kusema leta amani, utulete bale bote benye unamaliza kuua na grupe yako ya benye Rwanda. Njo message ile yenye nipenda kutuma juu ya watu wa Bukavu. Ijapokuwa mutaitika, muitike kwa bunafiki juu ya kuona hakuna jinsi ya kukatala pale juu ya kuogopa kufa. Lakini ule bwana ule, ile bitu yote unatafuta kusema pale, ile meeting yake yote unafanya ni ya bongo, ni muuaji ndio mwenye anamaliza kutuua. Merci sana kubenye batanisikia bote. Hapana kumkubali Joseph Kabila njo M23 mwenye anamaliza batu leo Nord Kivu na Sud Kivu.
Huu ni wakati ambao kila mtu anakuwa iko anajiangalia, kila mtu anapeze mambo yenye tunapitia, na tuangalie ni nani ambaye atafaa kesho kuweza kuchaguliwa.
Lakini sio kuchagua chagua tu kwa sababu ya kupewa kitu kidogo cha kula. Tusikie ndugu yetu mwingine.
Ah, bwana Papa Rajabu, nasikia kabisa hii info ya saa ya 15 za usubuhi zote nisikia, lakini cha kushangaza sasa antuka vile wanataleta sasa ya kusema kama wazalendo waterekeze silaha chini, ile njo wasababu kabisa, ile njo wasababu wasahau jua nini au sema Banyamurenge baiterekeze, ba M23 baiterekeze, Hivi wanatesa watu, kuua watu kila siku, kukuchwa nasikia watu wanakufa, Nyangezi, angalia watu wanakufa Nyangezi, Nyangezi wanaua watu kama 17 personnes, eh? Usiku moya kule Muzinzi. Eske vile ni vya kufurahisha watu, Bale Banyamurenge wote wanaikala pale Nyangezi miaka na miaka bale, si babambie kwanza batie kwa maarume chini. Antuka naomba bakuwa wazalendo na wazalendo wote en general, tuendelee tu kuwaombea Mungu awatie nguvu, wasitike hata ile habari ya kusema kama batie silaha chini. Maana il faut batie silaha chini juu bandugu yao bapite. Antuka na ile nayo ka president iko d'accord na ile itaonekana kama inayo iko complice kwa ile kabisa. Antuka ile tunaipinga kabisa saa wananchi. Okay, Papa Rajabu.
Na yengine nilitaka kusema kaka, kuhusu mambo yenye iko inapitika, gisi presida alienda kuonana na Moise Kainerugaba, ule mtoto wa Museveni. Kama watu wengi wanajua, hakuwezi kuwa Kagame na kukue Museveni na kukue Moise Kainerugaba ya tofauti. Ile njo presida ikala najua, kwa sababu kitu kenye tunajua, Moise Kainerugaba, Kagame ni anko wake propre. Kagame ni mjomba wake kabisa propre, bila shaka na bila kusema wa familia wa nini, propre ni mjomba wake. Na ule Moise Kainerugaba ni mtu mwenye iko mkatili sana, iko mkatili sana sana sana, kwa sababu kitu kenye anafanya kia ukatili kwa nchi yake Uganda, anafanya ukatili wengi sana mno. Haiko Kongo njo ataenda kupenda kushinda nchi yake yenye anaishi amo. Haiko watu wa Kongo njo atapenda ama njo itasikilia huruma kushinda Waganda wenye anaishi ndani. Moise iko mtu mwenye ana wanasema Mswahili ku nini, sijui Mswahili, najua mlugha ingine sitaki kuisema hapa sababu najua kwa hii group kuna watu wengi wanajua lugha hii ya Uganda. Ana nini, anapoteza watu wengi, anaweza kupoteza watu wengi, kuknap watu wasivile, anawafungia kumasaki kwa kuwatesa, wengine anawatoa ndani makucha, wengine mavyumbe vya wanaume anaua. Yaani mtu mkatili zaidi.
Matangazo yetu unasikiza kutoka Marekani, Mashaka Ayamba, Kiza Salum, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake yuko Afrika Kusini, Mohamed Papira Afrika Kusini, Jacques Salum, Mishaki kutoka Kenya, Emmanuel Mwang'ombe na bila kumsahau Dieudonné Butoto pia ndugu yangu Ejide Kizenga Tembele na Kizabe Ayeba, wote hao wakiwa wanasikiza Baraka1 TV.
Ndugu Rajabu Kabonga, unasemaje? Salama. The only one in town. Ndugu yangu, mambo ya Kongo siwezi kudanganya, inatuvunja hata nguvu kufanya kazi sisi wenye tuko nchi za nje.
Yaani roho zinatuuma kusikia kisi watu wako wanateseka, watu wanakufa, alafu nchi zinasumbua Kongo, ni nchi zenye hazina hata hafu hata nusu ya mali yenye Kongo iko nayo. Hata kama bazungu bako nyuma yabo, si president unakamataka madesizio zako na we personnel kwanza. Hivi ni viongozi kama tu Mungu iko anatutubia Mkongo, ama mwenye alirogaga hiyo nchi ya Kongo aishaga kufa. Mungu atuoneshe basi kaburi yake kama iko wapi, twende basi tuombe msamaha, afanye basi gisi atasaidia Kongo. Hizi habari tunasikia ma mitandao, huyo mtoto wa Museveni ni nani? Huyu mtoto mdogo, mtoto kazaliwa jana, huyo pumbafu, na yeye anataka kuya kusumbua Kongo, anataka kujishika. Maanake hivi Kagame anabakia kimya, yeye sasa ndio anataka kuteke over ya myomba yake. Sasa Bakongomani muko wapi? Bakongomani mushimame, tunachoka na hii mambo ya Kongo, tunachoka, tunachoka. Na Tshisekedi si president anasambuaka gouvernement. Sasa mboye gouvernement ya byo biwelewele benye ko natumika nabyo, eh? Mbona hii mambo ya Kongo inachosha mioyo ya watu huku, watu wanapata mapresha. Hapana, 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 hapana. Nabo ba FARDC hivyo biwelewele vingine binajifanya seme ni bisoda kweli. Kama tunasikia mitandaoni aseme kama banataka kujiunga juu bapigane na bazalendo. Bazalendo ndaza kumwambia mzee ya kutumba kama pako bazalendo benye abayachanjiwa dawa mubachanje, babaonesha abo bajamaa kama bazalendo ni banani. Hata bazalendo baingie muvita pasiko hata umoya mwenye atakufa. Na bazalendo kama wanakuchanja dawa wanasema usiibe cha mtu, acha kuiba cha mtu, pigania inchi, resulta itakuya, mtaenjoy hiyo inchi, hakuna mwenye atabasababu. Kweli mambo ya Kongo inachosha, inachosha, inachosha. Kila mtu anakia kuvamia Kongo. Aye tu Museveni utaleta basoda bako Mkongo. Tshisekedi uko wapi? Chef d'etat major uko? Mungu wangu we, hii Kongo imerogwa na nani Mungu? Kuna wakati tuanze kufanya tu maombi basi, Mungu mwenye alipatia hiyo mali Kongo aipoteze basi. Hiyo mali iko chini ya udongo basi ipotee yote, bakoma na chimba bakutane tu na manyoka manyoka tu, basikutane hata na mali. Kama tutateseka tuteseke basi juu hata mali tuko nayo atuenjoy, tunateseka, mali yetu ndio inatuuosha. Ah, mambo ya Kongo inatuletea huzuni sana, inatuletea huzuni sana. Na hivyo viongozi bakongomani ndaza kubambia hivi, mavote yenye itakuyaka pasiko mtu mwenye atajiandikisha kwenda kuvote, pasiko mtu atavote hata mtu bakongomani bote dunia mzima na bako Mkongo, pasiko mtu atakamataka karte ya kujiandikisha, musijiandikisha seme muvote mtu wowote.
Naam, na hapo ndipo tunakwenda kumaliza ukurasa wetu wa saa 12 ya jioni. Mengine tukutanane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP.